Yaani unajua kukaa nyumbani wiki mbili. Yaani ni sasa na mtoto kumnyima ubwabwa wiki mbili, yaani usipompa ubwabwa wiki mbili. Kwa hiyo ndio maana unakuta siku ya leo unakuta kila mwana Yanga na furaha. Na furaha hii ni kumning'iniza huyu sungusungu kutoka Mlandizi. Na mimi nilimwambia siku ya leo hataweza kutoka hata dirishani hata mlangoni. Nyenye mmekubali. Si mnaona jamani nilivyompigia pira?
Mbona kama kwa taabu hamjatetema,
Ala. Sasa wewe unataka niteteme mimi? Mambo ya kutetema niachie kwenye klabu bingwa kule ndo kwenye mambo yote ndo kwenye fedha. Huku kwenye ligi kuu huku tunamwacha huyu mwenye papato papato. Unaona ba? Huyu ndo huyu sasa hivi anatafuta hadhi zile ambazo amezipata Yanga ambao amemwagiwa sifa kede kede kwenye.
lakini yupo kileleni.
Sasa unajua leo ningesema ningempelekea kileleni kwa pointi ya goli moja.
Huyo yupo kileleni.
Mimi siku leo nilikuwa nakuja kutafuta pointi tatu muhimu. Lakini hiyo kamba ambayo unasema kwamba ipo kileleni, mimi naja kwa kakaa kwenye kamba kwa nikia nguo. Tarehe 23 mimi nakuja kumdungunyua huyu. Kwa hiyo siku leo mimi huyu nilikuwa nampiga hata goli 5, lakini nimeona kuna walabu mchongo na mechi muhimu mimi siku ya Jumamosi. Sasa ningempelekea pira pala kata Katumba hapa ningemgonga goli 5. Hawa walabu mchongo wangechukua zile video wangempelekea Mwarabu. Kwa hiyo Mwarabu angezifanyia kazi, mwisho wa siku Jumamosi mechi ingekuwa ngumu. Sasa hivi Mwarabu mwenyewe, hata huyu Mwarabu mchongo mwenyewe mpaka sasa hivi hajui achukue kideo gani ya Fiston Mayele, ya Bangala, ya Khalid Aucho, hajui achukue hivi, na ndio maana mfungaji yule alikuwa tofauti. Na ndio maana unasema?
Mmeficha mbinu dhidi ya Al Hilal, mmeficha mbinu.
Ewa, umejuaje baba? Baba kule ndo kwenyewe kule. Mimi nakuja kumdondoshea pila linatwa pala katakatumba, hao wanaomsifia wenyewe hawatoamini macho yao. Hao wanasemaga kuna kawimbo gani nakwambia waamini macho yao. Hao tarehe 8 tunaomba Waarabu mchongo waje, alafu tutawaimbia wimbo. Wakisema waamini macho yao, sisi tunarudisha nyimbo, tunawaambia wanakodoa macho kodo kodo baada ya kumdondoshea pila pala katakatumba. Mwarabu anakufa 5 hapa Jumamosi.
Bwana, imezoeleka kuwa mnampokeaga Ibenge na timu zake, anakuja sasa hivi, vipi mtaenda kumpokea?
Afu Ibenge kwa taarifa nimesikia kibarua chake kipo mikononi mwa Yanga. Na sisi tunamwambia Ibenge siku ya Jumamosi anavyokuja, sio atakuja Alhamisi, tunamwambia aje na mabegi kabisa na kitanda juu. Maana baada ya kumdondosha pila pala katakatumba Waarabu watu wamtaka tena. Na hawa tunaomba waendelee kumuunga mkono hivyo Mwarabu kwamba mwisho wa safari wa Yanga ndio uko pale. Sasa tukimdunda wasije kabadilisha kauli wakasema oh, hawa Waarabu si ndio waliocheza na wale nani wale Sande Joseph, hawa Waarabu naonekana wale waliocheza na wale wa Sande Joseph wanaonekana hapo kwenye timu ya taifa. Wasije kabadilisha kauli tena. Maana tunakuja kumdondosha pila pala katakatumba wenyewe watakodoa macho hapa. Maana unajua mimi mechi ngapi? Mechi moja nimeondoka na mipira miwili. Nimeongea jana na rais wa FIFA. Wana ngoja bwana tuongee na watu wazito.
Ulicheza na timu gani?
Nimeongea, ngoja tulia kwanza.
Ulicheza na timu gani? Ulicheza na timu gani? Wale wachunga ng'ombe, wale wachunga ng'ombe, wale wachunga ng'ombe.
Nimeongea jana. Ngoja. Mimi jana nimeongea na rais wa CAF.
Hamna.
Anasema mpira ule mmoja unauzwa 800,000. Mayele kafilisi kafu mpira ya 1,600,000. Kwa amepiga mahesabu. Mechi moja kamaliza 1,600,000. Je, mpaka kwenda kuchukua kombe la lile la klabu bingwa, huyu Mayele sasa taifilisi kafu? Nimeongea jana na rais wa kafu.